Mtazamaji wa TBC1 katika awamu ya pili ya Jambo Tanzania, baada ya taarifa ya habari iliyosomwa na Flora Mwano. Tunaendelea na mahojiano na mgeni studio, na safari hii naye mgeni mwingine ni Bi Rehema Ludanga, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya wanawake taifa ya shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA. Tutajadili basi vitendo vya unyanyasaji dhidi ya wanawake katika sehemu za kazi. Mtazamaji wa TBC1, na utapata fursa ya kushiriki moja kwa moja kwa mada hii ni kupitia ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari, na uandike maoni yako, ushauri. Kama una swali unaweza kumuuliza Bi Rehema ambaye tunaye hapa studio. Karibu Bi Rehema katika studio za TBC.
Asante, nashukuru ndugu mtangazaji.
Naam, na kwa kwanza tungependa kufahamu majukumu ya kamati ya wanawake TUCTA ni yapi?
Majukumu ya kamati ya wanawake TUCTA yapo mengi. Lakini kubwa lifahamike kwamba kwa sababu TUCTA ni shirikisho la vyama vya wafanyakazi, kwa hiyo ni wawakilishi wa wafanyakazi. Sasa tunapokuja kuzungumzia wanawake, ina maana tunakwenda moja kwa moja kwenye masuala mazima yanayohusu wanawake. Kwa miongoni mwa majukumu ni kuhamasisha wafanyakazi wanawake wajiunge na vyama vya wafanyakazi. Nia na madhumuni ni kwamba waweze kupata watu wa kuwawakilisha, kuwasemea, kuwatetea na hata kudai maslahi yao. Lakini pia umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Kwa hiyo wanawake tukiungana kwa pamoja, kwa tunahamasisha tuungane kwa pamoja ili tuweze kuwa na nguvu ya pamoja. Tukisema la kwetu basi liweze kusikika kwa pamoja. Lakini kubwa na la msingi ni katika kuwawakilisha, kudai haki zao, kuwatetea pale wanapopatwa na matatizo, wanapatwa na mambo mengi huko makazini, kuwasemea kama hivi ili waweze kueleweka na kusikika, hatimaye kuwa katika nafasi nzuri na wapende mazingira yale ya kazi na waweze kufanya uzalishaji vizuri.
Naam, na tukiwa na mada yetu hii ya vitendo vya unyanyasaji dhidi ya wanawake katika sehemu zao za kazi, ni ungetuainishia basi ni aina gani ya unyanyasaji ambao unafanyika katika sehemu za kazi, na nyie kama TUCTA, shirikisho la vyama vya wafanyakazi, ambao lengo lenu kubwa ni kujaribu kujenga ustawi kwa ajili ya wafanyakazi na maendeleo kwa ujumla.
Okay, asante. Vitendo hivi ndugu mtangazaji vipo vya namna mbalimbali. Kuna vitendo vya matatizo ya kupandishwa cheo. Wafanyakazi wanawake wamekuwa na kilio kikubwa sana katika utendaji wao. Inapofika wakati wa kupandishwa vyeo, wanapewa kipaumbele cha pili. Cha kwanza wanaanza kuangaliwa wanaume. Sijui ni vigezo gani waajiri hawa wanavitumia, lakini imekuwa ni kilio kikubwa kwa wafanyakazi wanawake. Lakini tatizo lingine ni masuala ya ujira. Utakuta mfanyakazi mwanamke anafanya kazi inayolingana na mfanyakazi mwanaume, pengine katika idara ama vitengo vinavyofanana, lakini si ajabu kukuta yule mwanaume akapewa ujira mkubwa, akapewa marupurupu tofauti na haya anayopewa mfanyakazi mwanamke. Lakini pia kuna swala zima la kuhofia kupoteza ajira mara tu mfanyakazi mwanamke anapokwenda kujifungua. Hili limekuwa ni tatizo kubwa sana hasa katika sekta binafsi. Mfanyakazi anapotakiwa kwenda kujifungua anatakiwa apewe likizo ya uzazi siku 84 kwa mtoto mmoja au siku 100 kwa mtoto zaidi ya mmoja. Lakini mwajiri anachoangalia sana ni uzalishaji wake, to maximize profit. Sasa anajaribu kufikiri kwamba huyu mfanyakazi atakapoondoka miezi mitatu, lazima nigharamike kuleta mtu mwingine afanye kazi ile, nimlipe. Kwa hiyo ni hasara. Kwa hiyo inafika wakati wafanyakazi wanawake wanahofia kwamba nikienda mimi likizo ya uzazi nitapoteza ajira yangu, kitu ambacho si sahihi, kwa sababu maumbile, mahitaji ya kibiolojia yanatulazimisha sisi wanawake kupata ujauzito na kwenda kujifungua. Alafu baada ya kujifungua unatakiwa kunyonyesha, kulea mtoto yule apate kukua. Sasa shida nyingine inajitokeza hapo tunapozungumzia muda wa kwenda kunyonyesha. Takiwa apewe masaa 2. Lakini hayo masaa 2 kuna baadhi ya makampuni inakuwa ni mtihani kwa kweli mfanyakazi wa kike kupata muda wa kwenda kunyonyesha.
Naam, ukiwa umeainisha hayo, Mmeweza kuyatatua vipi matatizo ya wafanyakazi kama yameweza kuwafikia katika meza yenu?
Kikubwa tunachokifanya sisi, kwanza tunasimamia sheria, kwa sababu haya mambo hatuyaongei tu mradi kutoka mdomoni, yapo kwenye sheria. Sheria ya ajira na mahusiano kazini imetoa masuala haya ya likizo ya uzazi, imetoa maelekezo haswa mtu anapojifungua afanye nini au kuhusu masuala ya kunyonyesha ikoje. Lakini pia sisi tunafanya kazi pamoja na kuzingatia mikataba ya ILO, ingawa mpaka sasa hivi bado tuna tatizo kwa sababu serikali yetu haijaridhia mkataba wa hifadhi ya uzazi ambao uko ni mkataba namba 183 ILO Convention ambao ni maternity protection, ambao sisi tunaona kwamba mkataba huu ukiridhiwa utalinda sana masuala mazima ya wanawake, kwa sababu mambo yote yanayohusu wanawake yako humo ndani. Tumejaribu kuchukua baadhi ya vipengele vichache tumeweka kwenye sheria ambayo inatumika sasa, sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004. Hiyo ndio imezungumzia masuala ya ubaguzi, kwamba mwajiri haruhusiwi kumbagua au kumnyanyasa mwanamke tu kwa sababu ya jinsi ama jinsia au kwa sababu za ujauzito. Lakini imezungumza kwa ufupi sana na imetoa pia hizo likizo za uzazi kwa siku zilizotajwa, lakini haijaelekeza kwamba iwapo mwajiri hatomruhusu huyu mfanyakazi kwenda katika likizo ya uzazi afanywe nini. Haijaelekeza. Kwa sasa inafika wakati akinyimwa, tunakwenda sisi kushtaki CMA. Kwa CMA watatoa maamuzi kulingana na uzito wa lile tatizo, kutumia kanuni sasa za CMA, Commission for Mediation and Arbitration. Yeah.
Na mtazamaji wa TBC1, niko na Bi Rehema Ludanga, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya wanawake taifa kutoka shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA, tukijadili kuhusiana na vitendo vya unyanyasaji dhidi ya wanawake katika sehemu za kazi. Nawe mtazamaji una fursa ya kushiriki nasi moja kwa moja kwa kutuma maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari kuhusiana na mada husika. Bi Rehema, tukizungumzia masuala haya ya unyanyasaji wanawake katika sehemu zao za kazi, bila shaka mmekuwa na kama ni takwimu ambayo mnayo kuhusiana na vitendo hivi vya unyanyasaji dhidi ya wanawake, ni maeneo yapi ama ni sekta ipi ambayo inaonekana kuongoza zaidi katika masuala haya ya unyanyasaji wanawake katika sehemu zao za kazi?
Sekta ambayo inaongoza kwa vitendo hivi ni sekta binafsi, na tatizo kubwa ni kwamba katika sekta binafsi wengi wanaokwenda pale wanakwenda tu kwa nia ya kutafuta ujira. Vigezo na masharti vyao sio vikubwa kulinganisha na sekta ya umma, kwa sababu huwezi kwenda kuapply labda Wizara ya Afya, Wizara ya Fedha, lazima upeleke vyeti. Sasa kama huna cheti utaishia wapi? Utaishia katika hizi sekta zetu, katika kazi zile ambazo hazihitaji elimu ya hivyo, na utajifunza pale pale on job training. Na mambo haya sasa yanawakuta sana wanawake. Kwa mfano tuna maeneo mengi na tukizungumzia wafanyakazi tusiosahau hata wafanyakazi wetu majumbani.
Ndiyo.
Na katika TUCTA au wafanyakazi wa majumbani wanawakilishwa na chama kinachoitwa CHODAWU. Tena wale wanawake wanaoingia kwenye swala hili la CHODAWU ni wengi, ni mabinti wadogo wadogo. Wanaingia katika kazi za majumbani, mahotelini na mabaa. Wale wanawake wa majumbani, nadhani utakuwa umepata taarifa, mara nyingi wamekuwa wanakutana na unyanyasaji mkubwa sana. Na unyanyasaji wa mtoto yule wa kike unaweza ukatoka kwa baba mwenye nyumba, unaweza ukatoka kwa kijana wa mle ndani, unaweza ukatoka kwa majirani. Unakuta yule binti anakuwa hana amani na mazingira ya kazi. Lakini pia wale ambao wameajiriwa, tuseme labda ni viwandani, maofisini, kuna masuala mazima ya kutakiwa rushwa za ngono. Yapo na yanafanyika japo kwa usiri, lakini yanafanyika. Sasa hii linatokea ni kwa sababu mtu hajiamini na hana uwezo wa kutetea nafasi yake. Unakuta analazimika kuingia kwenye lile janga bila ya kuwa na ridhaa yake. Yeye anaweza kufikiri kwamba ile ni silaha ya kulinda ajira yake, lakini kumbe sio silaha na sio haki yake, na anatakiwa afahamu kwamba ile sio haki yake. Anatakiwa afanye kazi katika misingi ambayo ni ya staha, misingi ambayo ni ya heshima, apate ujira wake kama wanavyopata watu wengine.
Na mtazamaji wa TBC1 umeweza kushiriki nasi moja kwa moja kama nilivyokuarifu hapo awali, kuweza kushiriki nasi kwa kutuma maoni yako, ushauri wako ama una swali kwa Bi Rehema. Na nikianza na Azizi Saleh, yeye ni kutoka huko Bumbuli, Tanga, anasema ipo sababu kubwa ya wanawake kutumia siku ya wanawake duniani ili kupaza sauti zao, kukomesha tabia ya unyanyasaji hasa katika sekta binafsi. Wamekuwa wakidhalilishwa na kuondoa kabisa mfumo dume ambao unawagandamiza kuanzia ngazi ya familia, kitaifa kwa ujumla. Mwingine ni Goligota Magabe wa GGM Unity Geita, anasema anashauri mamlaka husika zitoe elimu kwa wanawake namna ya kutoa taarifa pale tu anaponyanyaswa na mwajiri wake. Mwingine ni Philbert Jonathan Kienshambi wa Nshamba, Muleba, Kagera, Tanzania, anasema vitendo hivyo vitaisha iwapo wanawake watazidi kuelimishwa kuhusu haki zake. Mwingine ni Jafari Kopo kutoka Moshi, Kilimanjaro, anasema elimu zaidi inapaswa kutolewa kuepusha ukandamizi zaidi kwa wanawake. Haya, mwingine ni Emmanuel Ntobi, yeye ni wa Dar es Salaam Chanika, anasema kuna unyanyasaji upo huwa unafanywa na watu mbalimbali katika sehemu za kazi, hasa rushwa za ngono. Na tuendelea basi kukusomea maoni yako kadri yatakapokuwa yanatufikia hapa studio. Bi Rehema, kikubwa ambacho watazamaji wetu ambao wamekuwa wakitufuatilia na kuweza kutoa maoni yao ni kuhusiana na swala zima la elimu kama ulivyogusia awali. Mwingine anafanya vile kuona kwamba labda ni haki yake ama apate nafasi nzuri zaidi, lakini kwamba ni anajidhalilisha na ile nafasi anaweza asipate. Na swala kubwa hapa linalojitokeza ni kwamba bado kuna elimu ndogo kwa wanawake wenyewe, walengwa wenyewe, kuhusiana na hivi vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia katika sehemu zao za kazi.
Kweli.
Unazungumziaje swala hili la elimu kwa ujumla, kwanza wanawake waweze kupata fursa ya kuelimishwa kwamba kitendo hiki, ukikutana na kitendo hiki si haki yako, unatakiwa upiganie haki yako, kwamba sio kwamba unyanyaswe kijinsia, ufanyiwe vitendo vya ngono labda ndo upate nafasi nzuri katika sehemu yako ya kazi?
Yaani kweli kabisa ndugu mtangazaji, hili ni tatizo, na ndio maana nikasema tatizo hili liko sana upande wa sekta za binafsi, kwa sababu upeo wa elimu wa watu wa kundi kubwa linaloingia katika sekta hizi ni mdogo. Kwa hiyo sisi tuna kazi kubwa na kazi ya ziada, tumekwisha ianza na bado tunaendelea nayo. Tunazungumza sana na hawa wanawake, na hata kupitia vipindi hivi natamani kwamba saizi wote wangekuwa wananiangalia ili wapate kuelewa kwamba unyanyasaji wa kijinsia kwa mwanamke ni haramu na hauruhusiwi, lakini hauwezi kuisha kama sisi wanawake wenyewe hatutosimama. Kwanza tunatakiwa tujifahamu, tujitambue, tutambue thamani ya mwanamke, alafu tujione kwamba tuna uwezo wa kufanya kazi na kusimama kuzalisha kama ambavyo wanaweza kufanya wanaume bila hivi vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, kwa maana ya kutakiwa rushwa ya ngono. Ehe, sasa tatizo kubwa ni kuto kuelewa, lakini pia ni kuto kujiamini. Kwa hiyo pia tunatakiwa sana kuwajengea uwezo hawa wanawake ili waweze kujiamini. Ukishajiamini unaweza ukasimama ukafanya maamuzi ambayo ni sahihi. Yaani hata pale mtu anapokuambia neno hilo, kwambia sitaki na ukizidi nitasema. Ukimwambia mtu namna hiyo, sidhani kama anaweza akaendelea. Lakini ikiwa akikushika saa bana wewe, watu unakwenda, hilo ni tatizo.
Na katika kesi nyingi ambazo mmekutana nazo, mbali tu ya vitendo hivi labda vya kutopewa likizo ya uzazi na unyanyasaji mwingine labda kupewa ujira mdogo, na katika kamati yenu mmeweza kupata moja kwa moja kwamba mtu anakuja ama watu wanawake wanakuja kwamba kusema mimi nimefanyiwa vitendo vya udhalilishaji labda wa kingono ili niweze kupata kitu fulani? Mmekutana na kitu kama hicho, wanawake wamethubutu kuja kuwapa malalamiko kama hayo?
Wanaojitokeza na kuweza kueleza ukweli ni wachache, na hii ni kwa sababu ya matatizo ya kimtazamo, lakini pia nasababishwa na ufinyu wa elimu, kwa sababu unakuta mtu anafikiria hivi, nikilisema hili si ninaweza nikapoteza ajira yangu, kwa nivumilie ili niendelee kuwa katika ajira yangu. Lakini mwingine anafikiria nikilisema hili jamii itanielewaje? Wafanyakazi wenzangu wakijua hili itakuwaje? Je, Nyumbani pengine mtu ameolewa, anafikiria mume wangu akilifahamu hili itakuwaje? Kwa hiyo inakuwa ni tatizo. Lakini nataka tu niwaambie wafanyakazi wanawake kwamba jambo hili haliruhusiwi na usifiche. Naomba linapotokea umefanyiwa unyanyasaji wowote ule wa kijinsia, hebu toka, funguka, sema, usikike, upate kusaidiwa. Usifiche, kwa sababu kadri unavyoendelea kuficha ndivyo unavyozidi kufuga na kuendelea kuyakuza haya maradhi. Na pia hawa wanaume pia wanatakiwa wafahamu kwamba jambo hili si sahihi kwa wao kulifanya, kwa sababu hao ndio watuhumiwa wakubwa katika masuala ya unyanyasaji ya kijinsia. Kwa hiyo wanatakiwa wafahamu kwamba si sahihi. Wao ni baba, wana watoto, wana wake zao. Wanachokifanya kwa hawa wengine ambao wanawafanyia ukazini, amini usiamini, ipo siku watoto zao ama wake zao yatawakuta huko sehemu nyingine, kwa sababu nao ni wanawake. Sasa tujaribu kuangalia na kuthamini thamani ya mwanamke, tuthamini mchango wa mwanamke, tukizingatia wanawake ndio kundi kubwa, yani population inavyoonyesha wanawake tuko wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo ndio kundi kubwa linaloingia katika kukuza uchumi wa nchi. Sasa hivi tunazungumzia Tanzania ya viwanda. Kundi hili hili la wanawake ndio litakalokuja kuingia tena katika uzalishaji wa kukuza hivi viwanda ambavyo Mheshimiwa Rais anavizungumzia. Sasa tusipowathamini, tusipowatambua, tukaendelea kuwanyanyasa, huoni kwamba itafika wakati wataogopa hata kujiingiza kwenye masuala haya, wataendelea kurudi kubaki nyuma. Kwa hiyo tunatakiwa kuwaelimisha waelewe, ili waweze kusimama na kutetea na kupaza sauti sana, ili masuala haya ya unyanyasaji wa kijinsia mahali pa kazi yaweze kutokomezwa.
Naam, shukrani sana Bi Rehema, tutaendelea tena.